Pasina shaka hujambo na karibu sana mwanamichezo mwenzangu katika taarifa mbalimbali, ufafanuzi pamoja na taarifa kwa kina, lakini kubwa zaidi tunatazama taarifa kwa undani, kwa maana uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari yenyewe tunaitazama kinaga ubaga. Naamini unaweza kuwa nami pamoja, kwa maana tukajadiliana hapa, ukanijuza kile ambacho nafikiri kuhusu taarifa hii ambayo najiandaa kuweza kujuza hapa, kwa maana ya maoni yako. Mara baada ya hapo, hakikisha kwamba umesubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari, hakikisha kwamba una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kwenye channel hii ama kwenye taarifa hii. Mara baada ya hapo utakuwa moja ya wanafamilia ambao unaendelea kuzipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania na kwa undani zaidi. Bila Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Kevin Novat. Karibu nikujuze haya ya kimichezo. Kubwa tunatazama kwa kiasi kikubwa kitu gani ambacho kinaweza kuwa kimechukua nafasi tukitazamia mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao walifanikiwa kupata ushindi wa mabao 3 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini wakishindwa kuweza kusonga mbele kunako hatua ya nusu fainali. Hii ni kutokana na idadi kubwa ya mabao ambayo waliruhusu kule Afrika ya Kusini kunako uwanja wa FNB Soccer City. Sasa kupitia hayo, Mohamed Dewji ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba ama board chairman wa Simba Sports Club ameweza kuposti na kuweza kuandika masuala kadhaa wa kadha yakiashiria namna na jinsi ambavyo alivyopokea matokeo hayo mara baada ya kumalizika kwa dakika 90. Maoni ya watu mbalimbali yameweza kutolewa, lakini yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka picha ikionekana yeye kuwa kwenye picha pamoja na baadhi ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kuandika, mechi ya jana dhidi ya Kaizer Chiefs ilitakiwa kuwa ngumu tangu mwanzoni. Wachezaji wetu walicheza kwa bidii na walionyesha dhamira yao, na ndiyo maana na ninajivunia sana wao. Hatujafika kwenye nusu fainali, lakini tunaishi ili kuendelea kupambana. Kwa lugha nyingine, ungekuwa Mnyakyusa, ameandika hivi: Yesterday's match against Kaizer Chiefs was too big, a tough one from the start. Our players did their best and showed character, and for that I am so proud of them. We didn't make it to the semi-final, but we live to fight for another day. This is Simba, nguvu moja. Hayo ndo maneno ambayo ameweza kuandika Mohamed Dewji. Kwa tafasiri nimeweza pia kukupitisha kidogo na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi, lakini pia kimetoka kikosi cha wiki cha robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa maana kwenye wiki hii kikosi cha wiki cha robo finali kijumlisha timu zote kwa maana Mamelodi Sundowns, Al Ahly, lakini Kaizer Chiefs pamoja na Simba. Simba wameingiza wachezaji wapatao watano, kwa maana ameingia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, ameingia Shomari Kapombe, ameingia Clatous Chama, ameingia Luis Miquissone, lakini pia ameingia John Raphael Bocco akiwa ndo mfungaji wa mabao mawili pamoja na bao alilofunga Clatous Chama. Ameandika hapa Mohamed Dewji kwamba 5 out of the 11 players of Simba made it into the team of the week CAF Champions League knockout, and I'm very proud of all the boys. Haya ameandika Mohamed Dewji kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, lakini pia akionyesha kwa kiasi gani alivyopokea matokeo hayo, lakini pia akiwa na furaha kubwa kwa kiwango ambacho wachezaji waliweza kukionyesha kunako mchezo huo uliokuwa unaonekana wa nguvu kwa pande zote mbili, kabla ya mchezo hata baada ya mchezo pia bado ulikuwa ni mchezo mgumu, licha ya kwamba Simba walilazimika kuweza kushinda magoli 3, lakini kushindwa pia kusonga mbele kwenye hatua ambayo ilikuwa inafuata, kwa maana ya hatua ambayo kwa kiasi kikubwa pia ingeweza kuwa kubwa zaidi, kwa maana ya hatua ya nusu fainali na kuishia katika hatua ya robo fainali. Hivyo ndivyo ambavyo mchezo ama mpira wa miguu ulivyo, na tunafahamu sote kwa pamoja, it was never meant to. Umeenda uwanjani kushuhudia timu yako kupambana mlima mrefu wa 0-4 ama 0 against 4. Achana na matokeo, sio rahisi sana, lakini hali ya kujali kwa wachezaji, kujituma kupambana na wachezaji wameheshimu jezi, lakini haikuwa upande wao kusonga mbele. Nafasi ya kutosha zilitengenezwa, lakini hawakuwa wakatili sana kuweza kuadhibu Kaizer Chiefs. Didi Gomes da Rosa aliamua kujilipua mapema kucheza open game, washambuliaji wawili ambako pia wakiwa na mipira ni 4-2-4.
Viungo wawili tu katikati, dhumuni moja tu, mabeki wa Kaizer Chiefs wasianze mpira nyuma. Mbili, wingback wa Kaizer Chiefs wasisogee sana juu, kwa maana ya eneo la juu zaidi, kwa maana hilo ambalo walikuwa wamelilenga. Lakini tatu, mbele inakuwa ni 5 against ama 5 versus 5. Kwa kufanya hivyo, walinzi wa Simba Sports Club hawatakuwa na kazi ya kuzuia dhidi ya idadi kubwa ya washambuliaji na pia watakuwa salama kwenye counter attacks. Kila kitu kwenye mipango ya Didi Gomes kilikuwa sahihi, kilichobaki ni umakini na ufanisi wa wachezaji wa Simba. Kaizer Chiefs waliamua kucheza vile vile kama mechi ya kwanza. Utofauti wa jana ni kwamba walikabiliana na pressing kwa mabeki wao watatu wa nyuma, kwa maana ya Paka pekee ambaye pia alikuwa na ujasiri wa kuchukua mpira dhidi ya pressure ya viungo wa Simba na kusogea juu na mpira. Shida ni kwamba hakuwa na option dhidi ama nyingi za kupasia mbele ama mbele yake zaidi na kusogea, lakini bado kuna ugonjwa wa mipira ya juu dhidi ya Simba. Set up, ama unaweza kusema set plays. Kaizer walipata nafasi kama tatu hivi nzuri zilitokana na mipira hiyo ya juu, lakini nao leo hawakuwa katika wakati wa mechi ya kwanza kuweza kubadilisha kule South Africa. Baada ya hapo Kaizer Chiefs waliamua tu kubadilisha mchezo wao uwe ushambuliaji dhidi ya ulinzi, yaani Simba washambulie na wao waweze kuzuia, kwa maana Kaizer Chiefs. Wimbo wa taifa wa jana ni kusema kwamba utulivu, umakini, ufanisi na akili ya ukatili kwa Simba, kwa maana ya Kaizer Chiefs walishakubali kuzuia tu, hasa kipindi cha pili, wakati cha kwanza inawezekana Simba wangeenda mapumziko wakiwa mbele kwa mabao matatu. Lakini ukitazama kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni key points kwenye mchezo huo, uwanja wenyewe ukifunguka hapo ndio utamjua vizuri Chama, atafanya maisha yako kuwa magumu sana. Kipindi cha pili alikuwa wa moto sana. Lakini jambo la pili pia ambalo nimelitazama kama key points, Bocco John jana angeweza pia kuondoka na mpira kama angekuwa katili zaidi mbele ya goli na kufunga magoli ya kishambuliaji kwa maana ya asili yake. Lakini Bernard Morrison aliwainua mashabiki wa Simba jukwani, lakini kadri dakika zilivyoenda akapoteza umakini na utulivu. Lakini yote kwa yote, nafikiri hata uchambuzi pia urejewe ama urudiwe. Mimi nadhani sikuwepo wakati yote yanaendelea. Moja kati ya bahati ambayo sikuipata ni kutazama mchezo moja kwa moja, lakini nilipata nafasi ya kuja kufanya marejeano ama kurudia kile ambacho kiliweza kuchukua nafasi. Lakini tumtazame kocha Didi Gomes da Rosa kwa mtaalamu. Mimi ni moja ya watu ambao napenda falsafa zake, lakini pia hata kama ningeambiwa nichague kazi tofauti na kazi ninayoifanya, basi huenda ningekuwa sport analysis kwenye team au ningekuwa coach. Kwa kweli ni moja kati ya makocha ambao angekuwa role model kwangu mimi na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Lakini yes, team haijafuzu semi final, lakini yes, goal moja ndilo ambalo lilikuwa pungufu. Yes, nafasi hazikutumiwa vizuri kwa maana ya upande wa washambuliaji, lakini kitu kimoja Didi Gomes da Rosa ambacho anaweza akajivunia kwa wachezaji wake, kujali thamani ya jezi. Ndio mchezo ambao wa mpira ulivyo, mpira wa miguu ulivyo, utafunga magoli kwa kukosa magoli. Kocha yeyote duniani anaweza pia kukubali kichapo kama wachezaji wake walifanya kila kitu kwa kujituma, bali magoli ndo yaliyokosekana. Lakini football ni furaha na huzuni. Lakini ukitazama nguvu ya kumeza, lakini ukiwa ni mwanamichezo unasema hongera sana Kaizer Chiefs kwa kusonga mbele, see you next time. Lakini moja ya key point kwa mashabiki, wasijaribu kunyosha vidole kwa wachezaji wala lawama yoyote. Wote pale walitaka kuwapa furaha, lakini imeshindikana. Magoli manne yalikuwa mengi, lakini wamejaribu kuweza kupunguza na kufikia yale matatu. Hivi ndivyo ambavyo shughuli ilikuwa kwa Mkapa, lakini kauli ya Mohamed Dewji ndiyo ambayo tumeitazamia na kuanza nayo moja kwa moja. Unaweza ukaniachia maoni yako hapa, lakini pia tembelea Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina.